Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika chaneli yetu. Tumekuwa nyakati zote tukielezea vipindi, matatizo, malazi, changamoto zinazotusibu wakati wote. Tumekuwa pamoja nami ndugu zanguni tukielimishana mambo mengi, na hayo mambo ambayo tumekuwa tukielimishana, bahati nzuri nashukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa watu wengi wakipiga simu wakishukuru yale tunayokuwa tunafundishana na yale tunayokuwa tunasaidiana. Kwa hiyo usiwe na changamoto inayokutatiza katika maisha yako, iwe changamoto ya kimaisha, changamoto ya kimaradhi, changamoto sijui ya kipesa, changamoto ya kimahusiano, changamoto mbalimbali unapokuwa nazo, hebu jitahidi tushirikishane. Tukishashirikishana tutapata njia, tutashauriana, tupite njia hii, tupite njia, tutazitatua hizo changamoto, kwa sababu tupo tumepewa karama na Mwenyezi Mungu ili kuweza kusaidia watu. Sasa kama tumepewa hizo karama tusaidie watu, inabidi watu wenyewe ni nyie ambao mnanifuatilia, ambao ni wafuasi wangu. Ni vizuri sana usikae na tatizo, usikae na changamoto, itakuwa ni kitu ambacho unajiumiza mwenyewe. Sasa siku ya leo ningependa tuendelee na elimu yetu inayohusu nyota, Nimeshaelezea nyota katika engo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana nikawaelezeni hapo mwanzo kwamba elimu ya nyota ni pana, na kama elimu ya nyota ni pana, unaweza leo ukasikia mimi nimeizungumzia hivi, ukasikia mwalimu fulani kazungumzia vile, shehe fulani kazungumzia hivi, ustadhi fulani kazungumzia, mtaalamu fulani kazungumzia hivi, lakini elimu inabaki kuwa ni elimu ile ile ya nyota, lakini tunazizungumzia kwa kuzifafanua kwa sababu ni pana, ni elimu pana. Kwa hiyo kila mtu ataizungumzia katika engo yake, lakini ili mradi wewe mlaji, wewe ambaye ni mwanafunzi uelewe, kwa sababu unaweza kuwa una elimu yangu unapokufundisha katika upande wangu ukawa haunielewi, lakini mwalimu fulani au shehe fulani unamuelewa vizuri tu kuliko mimi, kwa sababu lengo letu ni hili uweze ukaelewa, na ukishaelewa uweze ukatoka kwenye hayo matatizo, kwa sababu unapokuwa darasani unajifunza, ina maana unajifunza kitu ambacho utakuja ukipatie manufaa mbeleni. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza elimu hizi, unapokutana na changamoto, jitahidi kuwa ni mwepesi wa kujitatulia zile changamoto au wa kutafuta suluhu ya ile changamoto, kwa sababu utashajua kwamba hili ni tatizo. Nilishaambiwa kwamba likitokea hili, hili ni tatizo, likitokea hili, hili ni neema, hii ni baraka. Inakuwa ni rahisi sana kung'amua na kujitatulia matatizo mwenyewe. Sasa nimewaambia siku ya leo tunaenda kwenye engo ya nyota, engo inayohusu nyota. Nyota leo tunaona, yani tunazungumzia nini katika engo gani? Tunazungumzia katika engo ya kipawa kilichopo katika nyota yako, kipawa kilichopo katika nyota yako. Sasa nyota ya leo tutakayozungumzia ni nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa ndio tunayozungumzia siku ya leo. Wale wenye nyota ya Kaa ni watu wa namna gani? Ni watu wenye nguvu gani? Mkae mjijue. Wale wenye nyota ya Kaa ni watu wenye ni wepesi sana wa kugundua mambo, yaani ni watu wepesi sana wa kugundua mambo, alafu ni watu wabashiri. Yaani unaita ni nini wabashiri? Yaani watafsiri wa jambo, yaani akimpelekea jambo analitafsiri kiurahisi sana, anaitafsiri kiurahisi sana. Alafu vile vile ni watu ambao wagunduzi wa mambo, na wanagundua si juu juu, wanagundua mambo kiundani kiundani sana. Yaani ukimpelekea jambo unakuta lile analigundua kiundani sana na kulifanyia kazi kiundani sana. Kwa watu wenye nyota ya Kaa, vipaji vyenu ni hivyo. Yaani ni watu wepesi sana wa kugundua jambo, ni watu wepesi sana wa kugundua mambo, alafu ni wabashiri, ni wabashiri wa mambo. Watu wenye nyota ya Kaa, yaani ni mtu ambaye anaweza kutabiri jambo kwamba bwana, hii safari hii kunatokea maafa fulani, safari hii kutatokea mafuriko, safari hii katika nchi yetu kuna kiongozi mkubwa anaweza akapata shida, ama shida ya maradhi, ama shida ya kifo. Kwa hiyo wanajua kwa urahisi sana watu wenye nyota hii, ni watu wajuvi sana wa hayo mambo. Kwa hiyo hata wewe kama unataka kulifanya, utakapomfuata, unapotaka kufanya jambo, utakapomfuata mtu mwenye nyota hii, nyota ya kaa, unaweza ukamficha, lakini yeye akagundua mbona kama unataka kufanya hili jambo litakutia hasara, mbona hili jambo ambalo unalifikiria kulifanya litakuwa na manufaa kwako. Yaani anaweza kujua jambo kabla wewe hujamwambia, lakini yeye anajua jambo lako ambalo unataka kulifanya. Kwa hawa watu wenye nyota ya kaa, kipaji chao kikubwa ni hicho. Yaani hiyo ndio karama waliopewa, au tunaita kubli waliopewa, ambayo sasa akiifanya, kwa sababu kubli ni kitu anachotiliwa mtu ndani ya mwili wake ili akikifanya kiwe kina ufanisi zaidi na matokeo sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wale watu wenye nyota ya kaa, nafikiri mtakuwa mmenielewa vitu vyenu ambavyo au kubli zenu au kipaji chenu. Lakini bado nyewe wenyewe watu wenye nyota ya kaa mna kazi zenu ambazo ukizifanya zina manufaa sana, zitakupa matokeo mazuri, ambao kazi zenu ni kazi za biashara. Kazi za biashara, ukifanya kazi ya biashara ni kazi ambayo inaweza ikakupa manufaa sana. Alafu vile vile kuna kazi ya utabibu. Kazi ya utabibu, nafikiri mnaujua utabibu ni nini. Utabibu ni tiba, ni mambo ya kutibu, ya kutoa dawa, kushauri watu. Ukifanya hiyo kazi, ni mtu ambaye anaweza kugundua kwamba huyu nikimfanyia hivi, kwa sababu yeye kipaji chake ni kubashiri, anajua kumbe hii dawa nikimpa huyu inaweza ikamsaidia kwa urahisi sana sana. Alafu vile vile kwenye kazi za udaktari, kwa mfano kama udaktari wa mahospitalini, alafu uuguzi, watu wenye nyota hii ya kaa, zifanyeni, zitawapa mafanikio sana, zitawapa mafanikio sana. Alafu vile vile watu wenye nyota ya kaa, kazi za baharini, yani kazi za baharini za ubaharia zinakusaidia sana. Kazi za ubaharia, zile za ubaharia za baharini zinasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo hata kazi za hoteli, ukifanya kazi za hoteli, watu kama hao, hata kazi za hoteli zitawapa impact kubwa sana, zitawapa mafanikio makubwa. Kazi za mgahawa mtu akiifanya itampa mafanikio makubwa. Na hata kazi za kuhudumia watoto, kwa mfano watoto wadogo, yani watoto wadogo wale watoto wa chekechea, wakifanya watu kama hao wakiwahudumia wale watoto wanakuwa wana ufanisi mkubwa sana. Watu wenye nyota ya kaa wanakuwa wana ufanisi kwa kiwango kikubwa sana, wanakuwa na mafanikio makubwa sana, mafanikio makubwa sana. Au vile vile watu kama hawa wakifanya kazi za kwa mfano kama manager, mameneja wa benki, kwa wenye mameneja wa benki wana mafanikio makubwa sana. Yaani kazi zao zinakuwa zina matokeo, zina matokeo. Ni mtu ambaye anakuwa anafanya kazi kwa morali, kwa nguvu, kwa kasi na kwa uhodari zaidi, kwa sababu kile kipawa chake ndio kinachotia nguvu ya lile jambo analolifanya. Kwa fanyeni kazi za namna hii, zitawapa manufaa sana, zitawapa manufaa sana. Lakini vile vile kazi nyingine za mwisho kama mbili tatu, kazi za umeneja utumishi, yani utumishi, watu wanaita umeneja utumishi, yani umeneja utumishi ndio kazi ambayo nazo zinaweza zikawafaa sana katika mambo yao. Au kazi za kuandika andika andika, yani wale watu ambao wakuwa kama maandishi wa kuandika andika, kazi zinawapa nguvu, zinawapa mafanikio na zitawapa kipato kikubwa sana. Kwa hiyo rafiki zangu, ndugu zangu wenye nyota ya kaa, nafikiri utakuwa umenisikiliza na umenielewa Kwamba wewe kipaji chako ni kipi. Hivi ni vipaji vya nyota. Naelezea vipaji, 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 vipaji. Wenye nyota hii jijue kipaji chako ni kipi. Ukishajua kipaji chako ni rahisi sana wewe unateleza tu kuingia kwenye mafanikio. Ubahatishi jambo la kufanya, ubahatishi, unateleza kuingia kwenye mafanikio. Kwa hiyo watu wenye nyota hii ya Kaa, fanya haya niliyokuelekeza, utaona mafanikio yake. Fanya haya, fanya kazi hizi nilizokuelekeza, utaona mafanikio yake. Kipaji kinabaki kuwa kipaji, ukifanye ukifanye, lakini kipaji unabaki kuwa nacho, na hata ulazimishe kufanya jambo lingine, lakini kipaji chako kinabaki kinasimama pale pale, kama jinsi ulivyopewa siku ile, tarehe na mwezi uliozaliwa, ulipopewa ile nguvu, nguvu inabaki vile vile, kalama yako inabaki vile vile, malaika wanabaki wale wale wenye kukusimamia. Malaika hawabadiliki, hawabadiliki, hawabadiliki hata siku moja. Na ndio maana nikawaambia jitahidini kujua nyota zenu. Mkishajua nyota zenu ni rahisi sana kujua ni njia gani utakayopita ili kufika kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza siku ya leo. Naombeni tuishie hapa, lakini endeleeni kufuatilia vipindi vingine. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una nyota nyingine umesikiliza hii nyota, hebu fuatilia nyota yako. Au kama umesikiliza hii nyota hujajua nyota yako ni ipi, hebu nitafute, nitakuelekeza nyota yako ni ipi, afu utaifuatilia, utajua karama yako na kipaji chako ni kipi. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe hii chaneli yetu na endeleeni kupiga namba ya 0784994048. Utapata faida nyingi sana na nitakusikiliza na nitaweza kukusaidia sehemu yote ulipo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.